Bwana Mungu wetu,
Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Bwana ndiye mmoja.
Huyu ndio Musa anatuambia Mungu wetu ni Mungu mmoja. Tuliuliza Mtume Muhammad akatuambia Mungu wetu ni Mungu mmoja. Tukauliza Musa akatuambia Mungu wetu ni Mungu mmoja. Je, wewe Yesu mtume wa Mungu ulikuwa hapa duniani miaka 33 hivi. Je, hizo miaka 33 ulifundisha Mungu tofauti na Musa wa Musa, ukafundisha Mungu ambaye tofauti na ya Muhammad, au ulifundisha Mungu mmoja? Je, wewe Yesu, leo kuna wanadamu wanasema Waislamu hawajui. Je, wewe pia unajua ama hujui? Nisomee kitabu cha Yohana baba 17 alafu 3. Tuangalie Yesu ni nani na Mungu ni nani. Twende baba.
Nasema na uzima wa milele ndio huu,
Huyu ni Yesu anawaambia wanadamu wenzake na uzima wa milele ndio huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Hey, wakujue wewe Mungu wa pekee. Sisi wanadamu tumjue Mungu wa pekee, kisha huyo Mungu wa pekee ndio Mungu wa kweli. Twende baba.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Yesu nafasi yake ni mtume wa Mwenyezi Mungu peke yake. Na Yesu anatuambia Mungu wetu ni Mungu mmoja peke yake. Na yeye Yesu ni mtume wa Mungu. Zaidi ya kuwa mtume wa Mungu hana cheo nyingine. Cheo yake ni mtume wa Mungu. Full stop. Je, wewe Yesu ulipowaambia wanadamu namna hiyo wakasema hapana, hata wewe Yesu hujui. Kumbe wao ndio wanajua. Wewe ndio unajua kuliko wao au wao ndio wanajua? 20:17 Yohana hapo hapo baba. Alafu nikaribishe maswali. Ndugu yangu nisalimie. Salamu alaykum. Njoo tu. Njoo tu.
Inasema hivi
Iseme baba.
20:17.
Hey.
Yesu akamwambia, usinishike,
Yesu anamwambia kuna mwanamke alikuwa anataka usaidizi. Anaambia yule mwanamke usinishike. Tena baba.
kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Ukisikia Baba ni Mungu mlezi. Yeye ndio anaturuzuku, yeye ndio anatupatia kila kitu. Yeye ndio provider wetu. Ukisikia Baba, kwani ukifika nyumbani watoto wanakimbia wanakuambia baba tunataka switi, tunataka leta. Na sisi yeye ndio baba yetu, muumba wetu. Tena baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
Lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
inafaa kwenda kwa baba yangu, baba yake Yesu ambaye ni Mungu wa Yesu ndiyo baba yetu sisi.
naye ni Baba yenu,
Twende baba.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mungu wa Yesu ndio Mungu wetu sisi. Yesu anatuambia anaenda kwa baba yake naye ni baba yetu, kwa Mungu wake naye ni Mungu wetu. Lakini leo wanadamu wamegeuza kibao. Hebu mpa mic ndugu yetu James. Ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Haya. Okay.
Mimi naitwa Ali, napenda wanadamu wote kwani sisi sote ni mandugu. Sasa ndugu yangu, mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Napenda kuzungumza maneno ya Mungu. Na wewe nani ndugu yangu? Umeniambia unaitwa James Richard Mwangi.
Naitwa Richard Mwangi.
Hiyo Richard ni ngumu, haya tutumie hiyo Mwangi. Mwangi. Mwangi, wewe ni Muislamu.
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo. Ndugu yangu Mwangi, mimi nampenda Bwana Yesu. Na namjua Yesu ni mtume wa Mungu. Sasa ndugu yangu, na wewe ni Mkristo. Unampenda Bwana Yesu?
Na nampenda.
Unampenda. Na wewe ni Mkristo.
Kweli.
Na mimi Muislamu nampenda Bwana Yesu. Kwani huyu Yesu walikuwa wangapi? Ili wewe Mkristo umpende na mimi Muislamu nimpende. Kwani huyu Bwana Yesu alikuwa wangapi? Na kama alikuwa moja, alikuwa dini gani? Ndugu yangu,
Nakusikia.
kama alikuwa ni mtu mmoja, alikuwa dini gani? Na kama alikuwa wawili, moja alikuwa Mkristo na moja alikuwa Waislamu, ina maana sisi tuko na Yesu ngapi?
Wawili.
Kwa hivyo ile Yesu unamtambua amekupeleka wapi? Kanisani, sawa?
Haya.
Na yule Yesu mimi namtambua, amenipeleka wapi?
Msikitini.
Kwani huyu Yesu walikuwa wangapi? Ili mimi na wewe tusipotee, Bwana Yesu akirudi duniani atuchukue twende paradiso na yeye. Huyu Yesu alikuwa wangapi?
Yesu anafaa kuwe mmoja.
Anafaa kuwe moja.
Ni kweli.
Asante sana. Unampenda Bwana Yesu
Nampenda.
na unafanyanga vitendo vyake?
Najaribu sana kufuata njia zake.
Mpe maiki yule, mpe maiki yule.
Haya.
20:19 Mathayo, kitie nira yangu.
11:29 Mathayo.
11:29.
Nasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Mpe maiki. Ndugu yangu, Bwana Yesu anatuambia tujitie nira yake, sawa?
Haya.
Tujifunze kwake, sawa?
Haya.
Kwa sababu yeye ndio atakuwa kielelezo yetu, sawa?
Ni kweli.
Mimi na wewe tukijifunza kwa Bwana Yesu, tutakuwa wanafunzi wa nani?
Tutakuwa wanafunzi wa Yesu.
Wanafunzi wa Yesu.
Ni kweli.
Uko tayari uwe mwanafunzi wa Yesu?
Najitahidi kabisa.
Asante sana.
Haya.
Bwana Yesu alikuwa hapa duniani miaka 33.
Okay.
Wewe unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Na Bwana Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? Ili mimi na wewe tusipotee, twende hiyo kanisa ya Bwana Yesu.
Bwana Yesu hakuwa na kanisa.
Oh, kumbe hakuwa na kanisa.
Hakuwa na kanisa.
Kati ya mimi na wewe na Biblia, nani msema kweli?
Ni Biblia msema kweli.
Kwa hivyo tufate Biblia ambaye ni msema kweli.
Msema kweli.
Uko tayari tufate?
Kabisa kabisa.
Haya, mpe mic yule. 4:44 Luka.
4:44 Luka. Nasema hivi 4:44 inasema, angalia hapa 44. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Mpe mic. Ndugu yangu, tunaambiwa Bwana Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi, sawa?
Ni kweli.
Mimi sijui maana ya sinagogi. Mimi ni Mswahili na wewe ni Mswahili. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Sisi tunaongea lugha ya Kiswahili.
Kweli.
Sinagogi ni lugha ya Kiebrania. Sawa ndugu yangu?
Kweli. Ni kweli.
Waliotuandikia Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu
Roho wa Mungu inadanganya.
haiwezi.
Na mimi na wewe tukasema tutumie Biblia ndio msema kweli.
Msema kweli.
Wacha msema kweli tupatie tafsiri ya sinagogi. Unasemaje? Msema kweli ambaye ni Biblia itupatie maana ya sinagogi. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Haya, twende baba. Onyesha na macho yake angalie.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Wewe ni kibanda ya mboga. Rudia andiko, ni kibanda ya mboga.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe mic ndugu yetu. Ndugu yangu, Biblia ni msema kweli, sawa?
Haya. Ni kweli kabisa.
Na tukaelewana mimi na wewe, Biblia ni msema kweli.
Ni kweli.
Msema kweli ambaye ni Biblia imetuambia tafsiri ya sinagogi ni nini?
Ni kweli. Msikiti wa Wayahudi.
Sana. Akakuta Wayahudi wenzake, sawa?
Ni kweli.
Wamejenga nini?
Masinagogi.
Ambaye ni nini?
Ni msikiti basi.
Yesu alipokuta msikiti akaingia ndani, atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Wewe kanisani unafanyanga kazi gani? Yesu yuko msikitini, Waislamu wote wako msikitini, wewe kanisani unafanyanga kazi gani ndugu yangu? Unafagia fagia kanisa ama unapalilia maua ya kanisa? Ndugu yangu,
Ni kweli nakusikia.
huyu ndio Yesu mtume wa Mungu, ni Muislamu. Wewe umewahi kuona Mariamu akichorwa akiwa na miniskirt?
Asijawahi.
Lakini unaona Bwana Yesu amevaa nini?
Amevaa kanjo. Kanjo hizi.
Sawa ndugu yangu.
Ni kweli hapo nakuelewa.
Kwa nini asichore Bwana Yesu akiwa na suti ama tracksuit?
Sijawahi ona.
Kuna kitu kinafichwa. Sawa ndugu yangu. Sawa ndugu yangu.
Ni kweli nasikia.
Biblia inatufichulia yale kitu wanadamu kuficha ndani yake. Sawa ndugu yangu.
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
11:3 Luka.
Luka 3:11 nasema hivi, 3:11 Luka ndio hii.
3:11.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, angalia hapa.
Ndio.
Kajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
Ndio. Mwenye kanzu mbili
na ampe asiye na kanzu.
mpe mic ndugu yetu. Ndugu yangu, tunafuata maneno ya Yesu, sawa?
Haya. Ni kweli.
Bwana Yesu anatuambia akajibu akawaambia, sawa?
Haya.
Mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Na ampe asiye na kanzu, sawa?
Ni kweli.
Mimi niko na mbili na zote zimefuliwa. Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
Lakini pamoja na hayo, nikikupatia kanzu ambaye ni amri ya Bwana Yesu.
Okay.
Yesu ameniambia nikupatie kanzu. Wewe uko na kanzu nyumbani?
Mimi sina.
Huna kanzu. Kesho nije na kanzu, nikikupatia utachukua?
Nitachukua.
Kwa sababu ni amri ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Ni amri ya Bwana Yesu. Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
Ukachukua hiyo kanzu, ukavaa ile kanzu, ukafika hapo mahali pa kazi yako hapa, nafikiria kazi yako ni hapa.
Ni kweli.
Ukafika hapa umevaa kanzu, wale marafiki zako mnafanya nao kazi wakakuona wewe Maina umevaa kanzu, watasema Maina amekuwa nani?
Muislamu.
Yesu anakutaka uwe nani?
Uwe bado Muislamu.
Uwe bado Muislamu.
Haya.
Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu? Twende paradiso na Bwana Yesu. Uko tayari uwe Muislamu, twende paradiso na Bwana Yesu?
Kuwa Muislamu siwezi nikakataa.
Asante sana.
Bora ni kufua ni njia inaweza kukufikisha kwa Mungu.
Kwa Mungu. Asante sana.
Hiyo haina shida.
Asante sana. Sikiza, mimi nimepewa guarantee na Mwenyezi Mungu. Waislamu wamepewa guarantee na Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
Haya, mpe mic yule. Je, Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu au watu ndio sisi ndio tunatunga tunga? Allahu Akbar. Nisomee Qur'ani baba. 626 inasemaje?
626 nasema bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Hey, mpe mic. Ndugu yangu, Qur'ani inatuambia na hii dini ya Uislamu, sawa?
Nasikia. Nasikia.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Wewe unataka njia iliyonyoka?
Hiyo ndio tunatamani karibu sisi wote.
Asante sana.
Haya.
Asante sana.
Okay.
Tumeambiwa Uislamu ndio njia iliyonyoka, sawa?
Ni kweli.
Tutatafuta haki duniani, tunataka haki, sawa? Na kule mbinguni tunataka haki, sawa?
Ni kweli. Ni kweli.
3:19 Qur'ani baba.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey, mpe mic. Ndugu yangu, tunaambiwa aya ya kwanza imetuambia dini ya haki hii Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, sawa?
Ni sawa.
Na aya ya pili imetuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya haki, sawa?
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu, unataka haki duniani?
Nasikia.
Unataka haki huko mbinguni? Unataka njia iliyonyoka hapa duniani ile upate njia iliyonyoka kule mbinguni?
Kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Uko tayari, sio?
Tuko tayari.
Je, tunaulizwa na Mwenyezi Mungu kama tutatafuta dini isiyo Islam, tutapata faida hapa duniani au tutapata hapa hasara duniani? Unataka faida au hasara?
Nataka faida.
Unataka faida.
Ni kweli.
Mpe mic yule. 82 baba.
5 380
382. Na anayetaka dini sio kwa ya haki ya Uislamu.
384 Qur'ani. Inasema hivi Qur'ani 385.
Na 5.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa.
Ndio. Maana akhira. Mpe mic ndugu yetu. Ndugu yangu, tunaambiwa mimi na wewe tukitafuta dini isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu, sawa ndugu yangu, tutakuwa na hasara, sawa?
Nasikia. Haya.
Na anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu Haitakubaliwa kwake.
Ni kweli.
Sawa?
Ni kweli.
Leo ukiabudu ng'ombe itakubaliwa?
Haitakubaliwa.
Ukichonga sanamu itakubaliwa?
Haitakubaliwa.
Mwenyezi Mungu anatuambia ukitafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwako. Sawa?
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Na siku ya mwisho utakuwa katika wenye hasara. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Hapa duniani tunataka tupate faida, na huko mwisho tunataka tuwe na faida.
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Kama unataka kuwa na faida, Uislamu imekuwekelea wazi. Sawa ndugu yangu?
Nasikia.
Imekuwekea wazi. Sawa?
Ni kweli.
Je, ukiwa Muislamu unapata nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Mpe maiki yule. 40 40. Twende baba.
40 40 Qur'an inasema hivi.
Ndio. Iseme baba.
40 40 inasema afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Mpe maiki. Tunaambia mwanadamu ukifanya ubaya hapa duniani utalipwa sawa na ile uovu ulifanya. Sawa ndugu yangu?
Kweli.
Asante sana. Twende baba.
Na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Hey! Hey! Mpe maiki. Ukifanya wema hapa duniani, uwe mwanaume au mwanamke, sharti uwe Muislamu. Unaambia nao Waislamu. Sawa ndugu yangu? Haya twende baba.
Nasikia.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Mpe maiki. Ndugu yangu, nasikia faida ya Muislamu?
Nimesikia.
Ukiwa mwanaume au mwanamke na wewe ni Muislamu na umefanya wema hapa duniani, unaambiwa utaingia paradiso. Sawa ndugu yangu?
Nasikia.
Je, tunaingia peke yetu sisi wanaume au tunaingia na wake zetu? Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, mpe maiki yule.
43
43:68 Qur'an.
inasema hivi. 43:68.
43:68.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Mpe maiki. Sikiza, Mwenyezi Mungu anatuambia enyi waja wangu mlio wazuri. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Hiyo maneno mazuri, maneno mabaya. Enyi waja wangu, maana yake enyi viumbe vyangu mlio wazuri. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya twende baba.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Mpe maiki. Tunaambiwa enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo. Sawa?
Ni kweli.
Hiyo siku imefika?
Sawa.
Haijafika bado.
Haijafika bado.
Tunaambiwa enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo. Maana yake ni siku ya kiyama, siku ya hesabu. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Sawa ndugu yangu?
Sawa kabisa.
Tunaambiwa hata hapa duniani hatutahuzunika. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya twende baba.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Mpe maiki. Waja wangu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu na walikuwa Waislamu kamili. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Umeelewa hiyo Kiswahili?
Naelewa.
Asante sana. Twende baba.
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Mpe maiki. Tunaambiwa tuingie peponi, bustanini peponi, sisi na wake zetu tutafurahishwa humo ndani. Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Ukifurahishwa siku ya mwisho na Mwenyezi Mungu, umeponea au hujaponea?
Nimeponea.
Umeponea. Unataka kwenda mahali utaponea siku ya mwisho?
Hiyo ndio tunatamani kabisa kabisa.
Hiyo ndio unatamani kabisa.
Ni kweli.
Uko tayari kuwa Muislamu? Ndugu yangu,
Lakini naweza uliza swali.
lete. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Lete.
Okay, sawa. Okay. Kama naweza kuwa Muislamu na bado niendelee na maovu, niko na faida gani?
Hapo tumeambiwa aya ya kwanza ya 40 40. Utakapofanya maovu hapa duniani utalipwa sawa na ile uovu uliofanya. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Na kama wewe unafanya wema utaenda wapi?
Kwa hivyo nikukate kidogo. Kwa hivyo bado ukiwa Muislamu inafaa kumaanisha kuna Waislamu bado wataangamia. Kwa sababu Wamesha kuwa Waislamu lakini hawajafuata njia yenye ya haki.
Hayo Hawajafuata njia ya haki. Sawa ndugu yangu.
Ni kweli.
Lakini wewe ukikuwa Muislamu ukafuata njia ya haki, utaenda wapi?
Ni kweli. Ya haki, utaenda peponi.
Peponi.
Ni kweli kabisa.
Uko tayari kuwa Muislamu ufuate njia ya haki uende peponi?
Hiyo siwezi kataa. Bora niwe Muislamu na nipate peponi.
Eh. Upate peponi.
Hiyo ndio haja yangu.
Asante sana.
Haya.
Karibu sana katika Uislamu. Uko tayari uwe Muislamu tuende msikitini na wewe?
Asante.
Uko tayari tufate Uislamu mimi na wewe twende msikitini mahali Bwana Yesu alikuwa anaabudu?
Mimi kwangu nitafuatilia mafundisho mpaka sasa nisikia hiyo kitu imeshaniingia vizuri.
Umekuingia vizuri.
Unajua tukiwa hapa duniani kitu ambaye kama mimi natamani sana kama yule nabii
Elijah.
Elijah alitamani kujua Mungu wa kweli.
Ndio.
Kwa hivyo hata hapa tukiwa duniani ukishajua ukweli ndio inafaa ufuate, ndio ikufikisha peponi.
Ina maana bado hujajua Mungu wa kweli. Ina maana hujajua Mungu wa kweli.
Tuseme, unaona sasa kama hapa mafundisho ndio tunaelimishana, na ndio kama mimi nilitangulia kwa Catholic, na sasa nikatoka kwa Catholic nikaenda kwa kanisa za kiroho. Sasa nikaona bado ni kama nato
Bado hujakaa mahali vizuri.
anasema, nikaona mahali nilitoka ni kama nimeerevuka kidogo, ndio nikaenda juu kiasi, ndio nikagain.
Oh, ina maana ukagain.
Ndio unaona sasa.
Asante sana.
Haya.
Okay. Sasa hapa ulipo bado hujajua Mungu wa kweli.
But hii mafundisho imenivutia, na sio hapa peke yake,
Kwa hivyo kuna kitu hata
hata kwa redio ya Iqra FM nafuatiliaga kabisa, na hiyo mafundisho ni nzuri sana, lakini sasa kuna mahali sijaelewa kabisa ukweli kabisa.
Oh, saa ampe mic yule.
Haya,
112:1. Sikiza Mungu wa kweli 112:1.
112:1 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Mpe mic. Qur'ani inatuambia tuseme Mwenyezi Mungu ni ngapi?
ni mmoja peke yake.
Unaamini Mungu ni moja?
Naamini Mungu ni mmoja.
Haya, mpe mic yule. Twende baba.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Mpe mic. Huyo Mungu moja ndio tunafaa kumwabudu, sawa?
Ni kweli,
Mategemeo yetu tuweke kwake, sawa?
ni kweli,
Na tumwabudu yeye peke yake, sawa?
ni kweli kabisa, ni kweli,
Sawa ndugu yangu. Haya, twende baba.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mpe mic. Tunaambia huyo Mungu wetu moja hakuzaa, sawa?
ni kweli, ni kweli.
Wala hakuzaliwa, sawa? Ina maana Mungu akizaa atakuwa mzazi mwenzetu, sawa?
Mungu akizaa
Atakuwa mzazi mwenzetu, sawa?
itakuwa
Na akizaliwa atakuwa kiumbe mwenzetu, sawa?
ni kweli kabisa.
Kwa hivyo huyo Mungu akizaa na akizaliwa sio Mungu wa kweli, sawa?
Huyo sio Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli ambaye hakuzaliwa wala hakuzaa, sawa ndugu yangu?
Ni kweli, ni kweli kabisa,
Haya, twende baba.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mpe maiki. Wala hakuna kiumbe inafanana na Mwenyezi Mungu, sawa ndugu yangu?
ni kweli,
Kama kweli Mungu wetu hafanani na kiumbe, tunaabudu Mungu wa kweli, sawa?
ni kweli, ni kweli,
Uko tayari kuabudu huyo Mungu wa kweli?
ni kweli kabisa.
Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu?
Tayari nimesaa kuwa, sababu nimesaa kubali maneno na ninajua na niona ni ya kweli.
Basi hapo utatamka maneno moja tu. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Uko tayari kutamka hiyo maneno?
Nimesha kuwa Muislamu kwa roho, sababu hii mafundisho ni ya kweli.
Kwa roho. Sasa kama umeamini kwa roho, unathibitisha kwa ulimi. Sawa ndugu yangu? Unathibitisha kwa ulimi. Watu Waislamu wajue huyu ni ndugu yetu Muislamu. Sawa ndugu yangu? Unathibitisha kwa ulimi yako.
Na ndio nimesema tangu pale mwanzo hata kwa nyumba mimi nasikiaga Iqra FM na ni nzuri sana, ina mafundisho ya ukweli.
Asante.
Sasa na nikakuwa hiyo kitu ikaniingia kwa roho.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu
Sasa ni ile tu ya kusema na kuona.
ya kutamka. Haya, sasa tu utasema na ulimi, sawa? Na mdomo yako. Sema ashhadu. Sema ashhadu.
Siko tayari, siko tayari kusema, lakini Mungu atanisaidia, nitasema.
Hauko tayari? Haya, tulia hapa, mpe mic yule.
Haya.
Kaa tu usiende, mpe mic yule. Hatukulazimishi ndugu yangu.
Mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu. Napenda wanadamu wote na napenda neno la Mungu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa James.
James. James, wewe ni Muislamu?
Bado mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana. Kuwa Mkristo sio hatia, wala kuwa Muislamu sio hatia. Sawa ndugu yangu. Kuna swali ya Waislamu. Mimi ni mwanafunzi tu. Mimi ni mwanafunzi tu, najifundisha fundisha kuongea. Hebu uliza swali yoyote, Waislamu wako hapa watakujibu.
Kama sisi Wakristo wenye tunaamini Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu.
Yetu.
Unaona? Na pia tunamwamini Yesu ni mmoja na Mungu ni mmoja.
Okay. Oh, Yesu ni mmoja peke yake na Mungu ni mmoja peke yake.
Na mmoja. Na pia kama venye ulikuwa unasema Mungu azai na pia fanya nini?
Oh. Azaliwi.
Azaliwi. Sasa Mungu azai lakini anaumba.
Kweli yako.
Unaona? Yeye anaumba si kwa sababu hawezi toshana na mwanadamu.
Mungu anaumba. Kweli yako. Kwa hivyo swali yako ni gani?
Sasa niko na uliza, unajua sasa venye nyinyi mnaamini Yesu ni nabii.
Kabisa.
Si ndio? Sisi tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh.
Kwa sababu katika yani Mungu kuna Mungu na kuna Mungu Mwana na kuna Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Mungu Roho. Hiyo Mungu Mwana ni kitu kimoja.
Hao wote watatu ni mtu mmoja.
Oh, hawatengani, lakini Mungu ni moja.
Hawatengani. Mungu ni mmoja.
Lakini wao ni
3 in 1.
ni DVD 3 in 1. Asante sana. Aha. Sasa kwa sababu Mungu ni zaidi ya moja, umeleta ukatuambia Mungu ni zaidi ya moja.
Si zaidi ya moja.
Si umesema ni watatu?
Unajua sasa ni kama vyenye ukiwa, kama saa wewe ukiwa umesimama hivi. Si uko na mkono, uko na mguu, uko na kichwa.
Oh.
Lakini wewe bado wewe ni mmoja.
Moja.
Na mkono iko na kazi yake, mguu iko na kazi yake, kichwa iko na lakini bado wewe ni mmoja.
Na kichwa iko na kazi yake. Moja.
Ni hivyo sasa.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu ni yuko peke yake, ni nabii wa Mungu, ndio ulivyosema.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, ni mwana wa Mungu.
Na ni Mwokozi.
Oh, kumbe unazunguka zunguka sana, unakuja tu hapa hapa. Yesu ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Kwani Mariamu alikuwa Mungu? Mariamu, ndugu yangu,
Achiche.
Mariamu alikuwa Mungu? Ndugu yangu, kama Mariamu alikuwa Mungu, Yesu atakuwa mwana wa Mungu. Lakini kama Mariamu alikuwa mwanadamu, Mariamu, Yesu atakuwa mwanadamu.
Ai.
Haya, mpe mic. Ndugu yangu, kwani ngoja kidogo.
Unajua?
Umeniambia Yesu ni mwana wa Mungu, sawa?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mamake Yesu anaitwa nani?
Mariamu.
Mariamu alikuwa Mungu?
Hapana, ni mwanadamu.
Ni mwanadamu. Mwanadamu akizaa anazaa nini?
Anazaa binadamu.
Na Mungu akizaa anazaa nini?
Mungu azai.
Kumbe Mungu hazai. Mwana ni ya nini kama Mungu hazai?
Unajua sasa hiyo sasa ni yani ni yeye alimuumba, unaona?
Mungu ni muumba, mpe mic ile.
Muumba.
Hakuna shida. Isaia 44:24. Na kufundisha na kitabu chako cha Biblia. Mungu anaumba.
44
24.
Inasema hivi. Isaia 44:24.
Twende baba.
Inasema Bwana mkombozi wako.
Iseme baba. Mpe mic. Bwana ni mkombozi wetu, sawa?
Yes.
Nani mkombozi wetu?
Mungu.
Mungu aliyetuumba, sawa?
Muumba.
Mungu akisema hayo maneno ni kweli ama ni uongo?
Inakuwa ukweli.
Haya, twende baba.
Bwana mkombozi yako yeye aliyekuumba tumboni asema hivi:
Bwana mkombozi wako, yeye Mungu aliyekuumba ndani ya tumbo ya mama yako asema hivi:
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
nizitandaye mbingu peke yangu.
nizitandaye mbingu peke yangu,
Nizitandaye mbingu peke yangu,
nizitandaye mbingu peke yangu,
nienezaye nchi.
nienezaye nchi peke yangu.
Ni nani aliye pamoja nami?
Mpe maiki.
Ulituambia Mungu anaumba, sawa?
Mungu anaumba.
Na amekuumba ndani ya tumbo ya mama yako, sawa? Yesu aliumba ndani ya tumbo ya Mariamu, hakuumba ndani ya tumbo ya Mariamu.
Unajua Mungu, Yesu alikuwa juu, unaona? Kwa Baba, unaona?
Juu wapi? Kwani sisi tulitoka wapi?
Sasa sikiza. Sasa unajua Yesu alikuja akiwa roho. Sasa kupitia kwa Mariamu ni njia alipitia, ndio azaliwe kama wewe. Ndio akikuja sasa akikaa hapa akikwambia kitu, unaona ni binadamu mwenzako, lakini yeye mwenyewe ndani yake ni Mungu. Unaona?
Kati ya wewe na Biblia, nani msema kweli?
Ni Biblia msema kweli, kwa sababu
Biblia msema kweli, sawa? Yesu akiwa duniani alikuwa nani?
alikuwa mwana wa Mungu.
Na akiwa mbinguni
Alikuwa Mungu.
alikuwa Mungu. Mpe mic yule. 20:17 hapo hapo rudia.
20:17. Saa 12 bado 30 minutes peke yake.
Ati akiwa mbinguni alikuwa Mungu.
Inasema 20:17.
Twende baba.
Yohana inasema hivi. 17 Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. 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 Mpe mic. Yesu anaenda kwa Mungu gani?
Mungu muumba.
Ambaye ni wake, sawa? Anaenda kwa Mungu wake, sawa?
Kwa Mungu wake.
Huyo Mungu wake ndio Mungu wetu, sawa?
Ndiye Mungu wetu.
Haya, twende baba.
Naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naenda kwa Mungu wake naye ni Mungu wetu.
Mariamu Magdalena akaenda
Mpe mic. Yesu anatuambia anaenda kwa Mungu wake ambaye ni Mungu wetu, sawa? Yesu kuna nafasi amesema yeye ni Mungu hapa, ametuashiria Mungu wake. Sawa ndugu yangu? Tuangalie Yesu alikuwa nani duniani? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mpe mic. Yesu alikuwa anatafutwa na Herodi, sawa? Na wale walikuwa wanataka kumuua, sawa? Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu, sawa ndugu yangu? Hiyo aya ni ukweli ama ni uongo?
Ni kweli kwa sababu ni Biblia ina
Biblia ikisema Yesu ni mtu, mimi na tuseme Yesu ni mtu, sawa? Tunaangalia Yesu akiwa kule mbinguni. Uliniambia akiwa mbinguni yeye ni Mungu, sawa? Wacha tuangalie 7:55 Matendo baba.
7:55 Matendo nasema hivi, 7:55 inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu,
Twende baba. Mpe mic. Tunaambia ungeanzie juu. 53 hapa.
ninyi mliipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike.
Mpe mic. Nyinyi mlipokea Taurati kwa agizo la malaika, msishike, sawa? Haya, twende baba.
Basi walipoyasikia maneno haya wakachomwa mioyo,
Waliposikia maneno haya, waliposikia maneno ya Taurati, wakachomwa mioyo yao, maana hawakutaka Taurati. Twende baba.
wakamsagia meno.
Wakamsagia meno kwa uchungu waliposikia maneno ya Taurati. Twende baba.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Mpe mic. Yeye akijaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inadanganya.
Hawezi danganya wa Mungu.
Ni mjumbe wa nani? Mjumbe wa Mungu anadanganya.
Hawezi.
Tunaambiwa yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akauangalia mbinguni, sawa? Tuangalie kule mbinguni ameona kina nani. Twende baba.
akauona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mpe mic. Akatazama kule mbinguni akauona Bwana Yesu, sawa? Na Mungu, sawa? Pale mbinguni kuna Mungu na nani?
Kuna Mungu na kuna Yesu, kuna malaika na Roho.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu akiwa mbinguni atakuwa mwanadamu, sawa?
Akiwa
Na akiwa hapa duniani atakuwa mwanadamu. Twende baba.
Sema, tazama naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Hey, ndio wewe mwana wa Mungu.
Na mwana wa Adamu.
Mwana wa nani?
Wa Adamu.
Mpe mic. Tunaambiwa Bwana Yesu amesimama mkono wa kiume wa Mungu akiwa mwanadamu, sawa? Hiyo aya ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli kwa sababu ni Biblia inasema.
Ni Biblia inasema.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu akiwa hapa duniani tumeambiwa yeye ni mwanadamu, lakini ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Mtume wa Mungu. Na akiwa kule mbinguni tumeambiwa yeye ni mwanadamu, sawa? Mwanadamu anaweza kuwa Mungu?
Hawezi kuwa.
Hawezi kuwa Mungu. Wacha nikupatie cheo chake nyingine. 2:5 Timotheo baba.
2:5 Timotheo inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu mpe mic. Timotheo anatuambia kwa sababu Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na wewe unasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na mimi nasema Mungu ni wangapi?
Ni mmoja.
Na Timotheo akatuambia kwa sababu Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Twende baba.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Mpe mic. Tunaambiwa kati ya Mungu na wanadamu kuna mpatanishi, sawa? Tunaambiwa kuna mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu, sawa? Naye hiyo mwanadamu tunaambiwa ni Haya, twende baba.
Mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe mic. Mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Wewe ni mwana wa Mungu. Mwanadamu nani?
Kristo Mungu.
Mwanadamu nani?
Kristo Yesu.
Kristo Yesu. Kuanzia leo ukijua Kristo Yesu ni mwanadamu, utakuwa nani? Sababu wale wanaamini Yesu ni mwanadamu ni Waislamu.
Unajua sisi kulingana vyenye tumefunzwa
Oh, vile mmefunzwa.
na vyenye tunaamini.
Oh, vile mmefunzwa na mnaamini. Asante sana.
Tunajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh Yesu.
Na yeye cheo yake huko mbinguni, yeye ndiye atakuwa njia tu. Hakuna mtu atamuona Mungu kabla ya kupitia kwa Yesu. So lazima sasa labda sasa lazima upitie kwa Yesu ndio ufike kwa Baba.
Oh, kumbe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi naona kidogo Kiswahili yangu ni kama itakushinda.
Unaona?
Wacha nimwambie yule mtaongea naye kinyumbani.
Unaona?
Ni mtu wa hapa hapa hapa. Ustadh Salim. Oh, wako wengi eh? Sijali, atakuwa moja tu. Karibu sana baba. Ustadh Salim. Huyu nafikiri kama ataelewa kinyumbani.